Usipojua wajibu wako, wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe ambaye ni mwana wa ufalme, utaangamia kama wale ambao hawana Mungu. Wenye uweza tena ni miungu. Ni akina nani hao wana uweza? Ni akina nani hao ambao ni miungu? Ni hizi sanamu tunazoziona baadhi ya watu wanaabudu miungu fulani, au ni something else anazungumzia? Andiko la ufunguzi ni Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Neno linasema, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Hapa ni Bwana ana quote, ananukuu katika Torati ya kuambia kwamba haijaandikwa kwenye Torati yenu kwamba mimi nimesema ndinyi ni miungu. Na mtoto wa Mungu alianza kusema, unaposoma mistari 7 ya kwanza kitabu cha Zaburi ya 82 toleo la King James linakupa picha ya hapa ambapo Bwana alifanya umrejeo kwa kuwauliza wana wa Israeli ambao walikuwa wanazungumza nao, kwa kuna dialogue file, kuna majadiliano yanaendelea. Nataka soma ile sura ya 10 yote ya Injili ya Yohana, utapata picha ya discussion ambayo Bwana alikuwa nao na wale Wayahudi, mpaka ikabidi afanye mrejeo kwenye Zaburi kuwaambia kwamba ninyi ni miungu na imeandikwa kwenye Torati yenu. Na kitu ambacho mtu wetu wa Mungu alikishare hapa kwenye Kristo katika hii ni kwamba usipojua wajibu wako, wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe ambaye ni mwana wa ufalme, utaangamia kama wale ambao hawana Mungu. Kama ambavyo wana Israeli wakati huu wao walikuwa ni miungu, walikuwa ni wana wa Aliye juu, walikuwa ni mahakimu, au ungesema ni majaji wenye kutakiwa kuleta hukumu ya haki katika ulimwengu wao. Lakini kwa sababu hawakufanya yale yapasao kufanya, wakawa wanaanguka na kufa kama watu wa kawaida. Badala ya kuishi miaka yenye afya, yenye ushindi, wakatimiza kusudi la Mungu katika maisha yao, waliishi kama watu wa kawaida, wasio na ahadi yoyote, wasio na agano lolote. Na leo hii katika ulimwengu wako, wewe ndio unapaswa kufanya jambo, mtumishi. Wewe ndio unatakiwa kuchukua hatamu na nafasi. Wewe ni mwana wa mfalme. Na ukisoma ndani ya Rhapsody utaona jinsi ambavyo nini ambacho utakafanya kuwasaidia maskini, kuwasaidia wenye uhitaji, kusababisha haki ya Mungu itawale katika ulimwengu wako, kuleta amani katika mji, katika taifa. Badala ya kulaumu na kulalamika, utagundua kwamba wewe ndio una wajibu wa kufanya uwepo wa Mungu udhihirike pale ambapo kawaida usingeweza kudhihirika kwa sababu haukuwepo au kwa sababu hakuna mwana wa Mungu. Kumbuka, wenye haki ndio wanaoinua mji, mtumishi. Kwa kwamba ni mwenye haki, unao wajibu wa kufanya haki isimame katika mji wako. Haitokei tu yenyewe. Wewe ndio maongeo ya enzi ya Bwana, eh? Yaani wewe ndio extension ya nguvu yake, ya uwepo wake. Kwa kupitia wewe utawala wa Mungu uko pale kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye mtaa, kwenye kijiji, kwenye eneo lote ambalo upo. Somo lilikuwa linasema wenye uweza tena ni miungu. Kwa hiyo nimefanya tu highlights. Wewe unaweza ukapita ndani ukaingia ukasoma ukaona la, hivi vitu ni vya tofauti kabisa vya kipekee.